Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, asante na karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, nikiweza kukusogezea yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kwa taarifa ambazo niko nazo hapa sasa hivi ndani ya Winner Media ni kuhusiana na Fei Toto kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Taarifa hiyo imekaaje? Ninayo yote majibu yote hapa ambayo yanaendelea, lakini nayo taarifa kuhusiana na kile kilichoweza kutokea katika mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Azam FC katika maamuzi ya mwamuzi ambaye ni refari wakati Elly Sasii. Taarifa kutoka TFF ninayo hapa kuhusiana na mchezo huo kwa kile kilichoweza kujiri kwa magoli ya offside ambayo aliweza kupewa wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa yote ninayo hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante kwa kuweza kutuchagua namba moja Afrika na Mashariki kwa kuweza kupata taarifa zetu zenye uhakika saa 24 ndani na nje ya Tanzania. Ubingwa utapatikana kwa jasho na damu. Klabu ya Young Africans wameweza kutoa taarifa yao kuhusiana na kuelekea mchezo ambao wanakwenda kucheza dhidi ya KMC kutokana na maamuzi ambao yameweza kuwashitua ya waamuzi kuhusiana na njama ambazo wanadai kwamba Simba wanapangiwa kuweza kubeba ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Yanga wameweza kulishtukia hilo kivipi? Hili hapa ambalo limeweza kukusogezea kuhusiana na kile ambacho Yanga wamekishtukia kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara juu ya Simba Sport Club kuwekewa mazingira ya kubeba ubingwa. Msimu huu Yanga inapaswa kuwa katika ubora muda wote ili kufanikiwa kutetea ubingwa wa ligi kuu kwa msimu wa 4 mfululizo. Baada ya kubeba taji la ligi kuu kwa misimu mitatu, ni wazi kazi itakuwa kubwa zaidi kushinda taji la 4. Timu nyingi zimejipanga kufanya vizuri, lakini pia tusisahau makosa ya kibinadamu ya waamuzi kama ilivyotokea kwenye mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Simba. Waamuzi waliofanya makosa ya kibinadamu kwenye mchezo wa ngao ya jamii kati ya Yanga dhidi ya Simba wametumika tena jana Zanzibar na wakafanya tena makosa ya kibinadamu. Kabla ya msimu kuanza, TFF waliahidi kuwa VAR ingetumika katika msimu, lakini imekuwa tofauti. Kwa wale waliosoma Cuba, ni wazi watakuwa wameelewa msimu huu kazi ipo. Yanga inapaswa kufosi kila mechi, kwani dalili zimeonekana mapema, hakutakuwa na mechi nyepesi kwa upande wao, kwani wanaamini kwamba mwamuzi wa kati ambaye alichezesha mchezo wa Simba Elly Sasii atazamwe tena katika mechi ambayo aliichezesha mechi dhidi ya klabu ya Azam FC, wakidai ya kwamba kuna makosa ambayo waliweza kuyafanya na wakaweza kuyafumbia macho wakiamini ya kwamba pengine wanaweka balance, lakini ndio wakazidi kuharibu mechi kwa kile kilichoweza kutokea katika mchezo huo mkubwa ambao umepigwa pale Zanzibar, huku kocha wa Azam akiweza kulalamikia akisema magoli yote mawili ni offside ya wazi kabisa, bila kupepesa macho na kuweza kuhangaika huko na kule kumtafuta mchawi ni nani, lakini akasema ya kwamba magoli hayo ambayo wameweza kuyafunga Azam FC walifungwa magoli ambayo hayakuwa sahihi kwa wao kuweza kufungwa, kwani wanaamini wao hawakustahili kabisa kuweza kufungwa magoli hayo ambayo pengine wanaamini mechi pengine ingeweza kuisha draw ama ingeweza kuisha kwa namna yoyote, lakini sio kwa kile kilichoweza kutokea. Kuhusiana na dili la Hapa nazungumzia Azam FC pamoja na Feitoto. Sasa hapa ndio kitu ambacho kinachozungumzwa kwa sasa juu ya dili hilo, dili ambalo linaelezwa kwamba pengine linaweza likawa la kitofauti. Tetesi za usajili wakati klabu ya Simba wakiwa wanafanya usajili wao wa Elie Mpanzu, wakati klabu ya soka ya Simba ikikamilisha mipango kumnasa winga Elie Mpanzu aliyemaliza mkataba na AC Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Simba inatajwa kuwa sasa imehamishia nguvu zake kumnasa kiungo Azam FC Feisal Feitoto, huku ikimuhusisha kipa Aishi Manula Tanzania One. Habari zilizopatikana jijini Dar es Salaam zinasema Simba inataka kubadilishana wachezaji ikijipanga kumwachia Manula aende Azam ili mpate Feitoto pamoja na fedha. Chanzo chetu kinadai Simba iko tayari kulipa kiasi cha shilingi milioni 350 katika kuhakikisha mchakato huo wa usajili unafanikiwa. Taarifa zaidi zinasema Simba imeamua kutengeneza mtego huo kwa sababu mahitaji ya kila timu, ambapo wao wanamhitaji kwa udi na uvumba Feitoto, huku Azam FC ikitaka huduma ya Manula ili kufika malengo. Chanzo hicho kiliongeza tayari imeanza mchakato wa usajili kutokana na kutinga hatua ya makundi katika mashindano ya kimataifa ya kombe la shirikisho Afrika, ambapo inaruhusiwa kufanya uhamisho ingawa uhalali wake utaidhinishwa na shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF wakati wa dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo dili hili liko serious kweli kweli, wenyewe wakiweza kutaka hilo liweze kutokea ndani ya kikosi chao. Lakini Clatous Chota Chama, mwamba huyu wa Lusaka, kiungo mshambuliaji wa Yanga, amehusika kwenye mabao 8 kati ya 17 yaliyofungwa na Yanga ikitinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, akimfunika Stephane Aziz Ki ambaye amehusika kwenye mabao 5 akifunga 4 na assist 1. Yanga ilianza hatua ya awali kwenye michuano hiyo, imecheza mechi 4 na kati ya hizo imefunga mabao 17 ikianzia dhidi ya Vitaro, ikaja ikacheza pia na CBE. Kiungo huyo mshambuliaji kwenye idadi hiyo ya mabao 8 alihusika nayo, amefunga mabao 3 katika orodha ile ya wafungaji, unaona bana, wa kikosi cha klabu ya Young Africans. Ubora wa Simba unaonekana zaidi, lakini kwa nini offside zilikuwa zinaonekana upande wetu? Unaona bana, akilizungumza hilo kocha huyu ambaye ameweza kuweka bayana kile kilichokuwa kikiweza kutokea ndani ya mchezo huo. Kwa hiyo taarifa ni nyingi juu ya kile kinachozungumzwa. Tunasubiri kamati ya masaa 48 pengine watakuja na ufafanuzi juu ya waamuzi ambao wamechezesha mchezo huu.